Na nikiongea hivi, mtukufu Rais, naongea kutoka idhini yao wamenipatia ya kwamba wameunga mkono na watasaidiana na serikali kutekeleza katiba mpya ambayo tuko naye.
Huu ni urithi mkubwa ambao utatuachia tukiwa watu wa Kenya kwa miaka 50 ambayo inakuja, kwa miaka 100 inakuja, hata miaka 1000 inakuja, utatuachia huo kama urithi.
Na hiyo tufanye pamoja, manake hata ukiwa unataka kiti huko nyumae, au unataka kuingia council, au unataka nini, wewe gojea tu, manake sisi tutachaguana, tutakuwa na nafasi ya kuchaguana na wewe utakuwa na nafasi, lakini hakuna haja ya kuharibu sasa. Sasa tufanye pamoja, na wakati wake ukifika utajaribu.
Tulipokuwa hapa Nyambari, tulikuuliza kwa heshima kubwa tutengenezee barabara kutoka Giciengo mpaka Kijabe. Ilikuwa mbaya sana. Wakati mwingine wakina mama wanapata watoto barabarani. Sasa barabara hiyo kushawekwa lami. Makofi.
Na barabara hizi mmeonza, tumeshazianza na tutamaliza. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi tena. Muko hapa karibu na mji mkubwa wa Nairobi, na muko karibu na mji huo, na muendelee vizuri, manake hiyo ndio itatuletea maendeleo yote. Tena sehemu hizi zitaungana na barabara zote tunazozijenga, na barabara hizi tunazozijenga ni za kuunganisha hapa na Kenya ingine, na zote zitapita humu tu. Na sasa tafadhali tufanye mpango mzuri wa kuendesha nchi hii haraka.